Utenguzi wa uteuzi wa naibu waziri wa Katiba na Sheria Pauline Gekul umekuwa ni jambo ambalo limetikisa vyombo vya habari na kushika attention sana mtandaoni. Imeshika attention kwa sababu mbalimbali, na moja ya sababu ambayo inahisiwa na wengi ni kulingana na video ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni inamuonesha kijana mmoja aliyedai kwamba alishawahi kufanya kazi kwenye moja ya hoteli inayomilikiwa na kiongozi huyu, na anadai kuna mambo mazito ambayo alipitia ambayo yanamtesa mpaka sasa. Na kipindi anadai madai haya ndipo utenguzi wa uteuzi wa kiongozi huyu ulipotokea. Kijana huyo anayejulikana kwa jina la Hashim Ali alidai kuwa alikuwa mfanyakazi kwenye moja ya hoteli zinazomilikiwa na kiongozi huyu, na kwenye kufanya kazi kwenye hoteli hiyo alipitia mateso mbalimbali mpaka kufikia kudhalilishwa kijinsia. Na kisa ambacho anadai kwamba yeye alipitia yote haya kwa kuwa anadaiwa kuwa yeye ni mtu kati ya wale ambao wanapanga njama za kumdhuru kiongozi huyu. Jambo hili limezua gumzo, kwani baada ya kusambaa tu kwa video hii, utenguzi huu wa kiongozi huu umetokea. Watu wanadhani kwamba huenda video hii imepelekea utenguzi wa kiongozi huyu, kwani imekuwa si mara moja kwa Rais Samia kuweza kujali hata yale ambayo yanasambaa mitandaoni, na huenda taarifa hizi zilipomfikia alizichukua kiundani zaidi na kuweza kufanya utenguzi huo. Watu mbalimbali mitandaoni walikemea vikali tuhuma zilizokuwa zikimkabili Gekul na kuitaka mamlaka ya uteuzi kuchukua hatua, ambapo baada ya uamuzi huo wengi wamempongeza sana Rais Samia na hatua alizozichukua, wakieleza kwamba amekuwa akisikiliza madai ya wananchi hata kupitia mitandao ya kijamii. Utenguzi huu ulifanyika siku ya tarehe 25 Novemba mwaka 2023. Kumbuka kusubscribe, kulike and comment.